KTN Leo.
Na huku maandamano na shinikizo kwa IEBC zikiendelea, mabalozi wa mataifa ya kigeni wameonya dhidi ya juhudi za wabunge kuzifanyia marekebisho sheria za uchaguzi siku chache tu kabla ya marudio ya uchaguzi wa urais. Mabalozi hao pia wameonya kuwa huenda mataifa yao yakawawekea vikwazo vya usafiri nchini mwao wanasiasa watakaopatikana na makosa ya kuchochea ghasia na vita vya siasa humu nchini. Shadrack Miti amefuatilia taarifa hii na sasa anaarifu.
Baada ya msururu wa kuhangaishwa na Jubilee na NASA kuhusu maandalizi ya marudio ya kura za urais, Tume Huru ya Uchaguzi na Uratibu wa Mipaka IEBC ilihitaji kutiwa moyo katika majukumu yake. Mabalozi wa mataifa ya Magharibi na Ulaya wakajitokeza na kuitetea IEBC licha ya kushamiri kwa uhasama dhidi yake.
The growing list of political demands, inflammatory rhetoric, and boycott threats undermine the IEBC's ability to carry out its constitutionally mandated job to hold a new election. For example, if IEBC personnel are to be removed, it should only be done by the appropriate authorities and be consistent with the law and relevant regulations. We urge all parties to engage immediately in a genuine dialogue with the IEBC regarding electoral procedures and processes. Parties' requests of the IEBC should be concrete, specific, and appropriate. The IEBC should then make reasonable, fair decisions.
Wakikariri haja ya viongozi kuwajibika katika semi na mienendo yao hata wanapopiga siasa, mabalozi hao wakataka IEBC kupewa nafasi yake
Leaders on both sides must be reasonable in their demands on the IEBC and in their actions leading up to and following the new election. It would be impossible to remake the IEBC in a way that satisfies all political demands, and everyone should refrain from undermining it. All should give the IEBC space, time, and respect.
ili kudhihirisha umakini wao katika kuhakikisha kwamba upo mwafaka kuhusu marudio ya uchaguzi. Mabalozi hao wanaonya wanasiasa kuhusu uwezekano wa baadhi yao kuwekewa vikwazo vya usafiri iwapo mienendo yao itazua rabsha.
We're watching carefully. Anyone who is found to be inciting or engaging in violence must be held accountable, and that should be done by Kenyan institutions. But we are following too, and the UK reserves the right to take appropriate action, which may include refusing and revoking visas.
Kwenye mkutano uliotibuka wiki jana baina ya IEBC, NASA na Jubilee, mojawapo ya mambo yaliyosababisha kuvurugika kwa mkutano huo ulikuwa mswada wa marekebisho ya sheria za uchaguzi uliowasilishwa bungeni na wanajubilee.
We have been talking to all parties about this, and as mentioned earlier, our feeling is that international best practice is not to change electoral law so close to an election.
Mabalozi hao wamekariri kwamba ni lazima marudio ya kura za urais yafanyike kwa mujibu wa sheria na kwa kuzingatia maamuzi ya mahakama ya juu ilipobatilisha ushindi wake Uhuru Kenyatta mnamo Septemba mosi. Shadrack Miti.